الحمد لله، الحمد لله على نعمه التي لا تحصى، والحمد لله الذي خلق السماوات العلى إليه المشتكى، وهو وحده صاحب الأمر وإليه المنتهى. أشهد أن لا إله إلا الله على العرش استوى يسمع ويرى، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال جل في علاه: إن للمتقين مفازا. Namsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, Allah ambaye neema zake hazina hesabu. Asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameziumba mbingu pasina kuwepo na nguzo. Asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye tunamshtakia matatizo tuliyokuwa nayo, yeye ambaye tunamlilia mitihani na misukosuko tuliyokuwa nayo, na tunaamini bila shaka mwanzo wa kila jambo na mwisho wake hakuna unakopatikana isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja asiyekuwa na mshirika katika uungu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwenye kusikia na mwenye kuona, na jambo lolote ambalo analitaka Allah subhanahu wa ta'ala basi huliambia kuwa na likawa. Tunaamini kadhalika ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba zake na Waislamu ambao tutaufuata mwenendo wa kiongozi wetu, kiongozi bora Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukaufuata mwenendo wake na mwenendo wa maswahaba mpaka siku hiyo ambayo watafufuliwa viumbe. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi kutujalia kuwa miongoni mwa hao ambao watakaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, nini tunahusiana siku ya leo? Jambo la kwanza ni usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wale waliotutangulia. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wale ambao tuliwapa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara ambao walikuja kabla yenu nyinyi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuliwahusia kadhalika na nyinyi tunawahusia, anittaqullah, mokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nakuhusieni nikihusia na nafsi yangu kumcha Allah na kumwokopa na kuelewa ya kwamba maneno mazuri ni maneno ya kitabu cha Allah Qur'ani, na mwenendo mzuri ni mwenendo wa kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kila jambo ambalo Muislamu utalizua katika dini likawa halina adilla fil kitabi wala fi sunna, likawa halina dalili katika kitabu wala katika sunna, jambo hilo ni bid'a, jambo hilo ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na bila shaka upotevu ni katika sababu za kumpeleka mwanadamu katika moto wa jahannama. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tulinde na moto huo. Ndugu zangu waumini, tuna nini kama khutba? Attaqwa wal istiqama. Ndugu yangu Muislamu, tunakumbushana leo kunako yale yanayohusu attaqwa wal istiqama, ucha Mungu pamoja na msimamo, jambo ambalo Waislamu wamelikosa leo, jambo ambalo umma wa Kiislamu umelikosa leo, watu kuwa na ucha Mungu. Baada ya kuwa na ucha Mungu wawe na msimamo. Al-istiqama ibadallah, kuwa na msimamo enyi ndugu zangu Waislamu, msimamo ambao leo umeshindikana, msimamo ambao leo umekosekana kwa Waislamu, msimamo ambao leo imebaki kama historia na mazungumzo, watu wanaongea, msimamo ambao ndio litakikana uwe kama tabia ya Waislamu, msimamo ambao litakikana leo uwe nafasi ya maisha ya Waislamu. Leo watu wengi wanasifika mashaallah kwa ibada wanafanya, wanajitolea ibada mbalimbali za faradhi, ibada mbalimbali za suna wanafanya, alhamdulillah. Leo watu tupo ndani ya mwezi wa Shaaban, mashaallah, Waislamu wanafunga, wanakubali kushinda na njaa na kushinda na kiu, yote haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinachokosekana katika ibada zao alistiqama, kuwa na msimamo. Hiki ndicho ambacho kimekosekana.
Ibada nyingi zinafanyika mashallah, lakini tazama, je, ibada hizi zinawafanya Waislamu wawe na msimamo? Ibada hizi zinawafanya Waislamu wawe kidete? Ibada hizi zinawafanya Waislamu wabaki kwenye mstari umoja bila kwenda pembeni wala kugeuka geuka wala kubadilika badilika? Mtu anaweza kuwa anafunga lakini hana msimamo, yani yeye ni mtu mwenyewe ni mtu wa makorosi, yani mtu wa kupiga piga chenga na sala zake na somu zake na ibada zake mbalimbali anazozifanya. Kwa hivyo attaqwa wal istiqama, ucha Mungu pamoja na kuwa na msimamo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Ali Imran, tukitembelea aya ya 102, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Allah anatuita kwa sifa ya uaminifu, akatuwekea sharti ittaqullah, mokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah hakuishia hapo. Sehemu nyingi Mwenyezi Mungu alikuwa anasema tumuokope. Anaweza akasema kwenye suratul Hashr, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Anaongeza jambo lingine, tazameni nafsi imeandaa nini kesho. Lakini hapa Allah akaongeza haqqa tuqati, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuokopa. Muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuokopa, sio kumuokopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye baadhi ya mambo na kwenye mambo mengine mtu hauna cha kumuokopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikifika saa ya saumu unamuokopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikifika saa ya swala unamuokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inapofika kwenye mambo mengine ya kimuamala, mambo mengine ya kitijara, ya kibiashara, ya kikazi, ya kimaisha, kule kumuokopa Allah subhanahu wa ta'ala unakuweka pembeni. Saa ya kusali unamuokopa Mungu, saa ya kufunga unamuokopa Mungu. Lakini inapofikia kwenye mambo ya kimaisha, kwenye muamala baina wa baina nas, kwenye maisha ya kuishi wewe na ndugu zako, kwenye maisha ya biashara, kazi mnayofanyiana wewe na ndugu zako, au maisha ya wewe na jirani yako, ule ucha Mungu unautafuta kwa Waislamu unaukosa. Ule msimamo unautafuta kwa Waislamu unaukosa. Ndo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha haqqa tuqatih, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuokopa, yani maanishe katika kule kumuokopa kwenu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo wametuletea maswahaba wawili. Sahaba wa kwanza ni Abi Dharr Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma. Maswahaba wawili wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wanatuletea hadithi kutoka kwa Abi Dharr pamoja na Muadh ibn Jabal, wanasema Allah waridhie, qala Rasulullah anna Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usia ambao anawapa Waislamu, usia kutoka kwa kiumbe bora ambaye ndiyo alipashwa kuwa kiigizo chetu, ndiye alipashwa kuwa mfano wetu, ndiye alipashwa kuwa mwenye kutuserukira mbele kama imamu, kama kiongozi, si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema nini kiumbe bora? Ittaqillah haythu ma kunt. Hii hadithi imepokea al-Imam Tirmidhi. Ittaqillah haythu ma kunt, ewe Muislamu muokope Allah popote utakapokuwa, muokope Allah sehemu yoyote utakayokuwa. Kisha akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, baada ya kuwa utakuwa umefanya mabaya, baada ya kuwa utakuwa umefanya makosa, fatisha mazuri, fatisha jambo la kheri, fatisha jambo jema, ili lije likufutie ili libaya ambalo leo umelifanya. Sikiliza haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ittaqillah haithuma kunt, muokope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Bimaana utakapokuwa na watu muokope Allah subhanahu wa ta'ala, utakapokuwa peke yako muokope Allah subhanahu wa ta'ala, utakapofanya biashara na watu umuokope Allah subhanahu wa ta'ala, utakapopanga programi na watu muokope Allah subhanahu wa ta'ala, utakapopewa amana za watu umuokope Allah subhanahu wa ta'ala, utakapopewa masulia ya kusimamia mambo ya watu umuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ambacho utajua hapa hii mimi nimepewa ni haki, au hapa hii nimefanya ni mkataba baini wa baina nas, mkataba ambao uko baina yangu mimi na wenzangu, au ukajua kwamba hii nimepewa ni jukumu la kuwasomesha vijana, niwahifadhishe Qur'ani, niwasomeshe dini, au ni dhamana nimepewa kama daktari kwa kuwatibu wale wagonjwa. Unaambiwa ittaqillah, muokope Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo.
Muogope Allah katika kila kitu. Ndo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillah haythu ma kunt, muogope Allah popote utakapokuwa, na utakapokuwa peke yako kadhalika umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Usiji mbele za watu ukaonesha wewe ni mcha Mungu sana, ukaonesha wewe una msimamo wa dini sana, ukaonesha wewe ni mwenye kutetea haki za watu sana, lakini utakapokuwa peke yako wewe ni sheitani alayhi laana. Ukiwa na watu waonesha kwamba wewe hakuna mwema kama wewe, lakini utakapokuwa peke yako fi sirri, katika siri unaijua wewe na nafsi yako na Mungu wako aliyekuumba, unakuwa zaidi ya ibilisi. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mtume akamalizia hadithi hii akasema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ujitahidi kuwa mpole kwa watu, na kadhalika ujitahidi kuwa mtu mwenye kuwa na nini, mwenye kuwa na tabia njema kwa watu. Bimaana katika usia ambao unaupewa ndugu yangu Muislamu, mwokope Allah. Mtume anakuambia jambo la kwanza, na sio kumwogopa Allah peke yake kwa maneno, bali umuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo, na kadhalika umuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, sehemu yoyote utakayokuwa. Umefungwa jela, muogope Allah. Umelazwa hospitalini, muogope Allah. Umepewa kazi ya watu kuifanya, muogope Allah. Umepewa mambo ya watu kusimamia, muogope Allah. Chochote ambacho unajua uko ndani yake, ni biashara, ni amana za watu, ni kazi, ni kutibu watu, ni kukata kesi za watu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kisha jitahidi kuamiliana na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Jitahidi kuwa mtu ambaye ana upole kwa watu, ana tabia zilizokuwa njema kwa watu. Leo watu wengi tunakuwa wapole tukiwa na somo. Mtu akifunga anakuwa mpole kabisa, lakini huyu upole sio akiucha Mungu, ni upole wa kuzidiwa na njaa na kiu. Anaamua kutulizana, njaa imemzidia na kiu kimemzidia, anatulizana, yani anakuwa mtaratibu. Sio utaratibu ambao umetokana na imani yake, au utaratibu ambao umetokana na ule ucha Mungu, au utaratibu ambao umetokana na ule msimamo ambao ni msimamo wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukiwatembelea Waislamu wa hizi zama zetu sote kwa pamoja, tazama kumwogopa kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza akafanya jambo ambalo hana hata uoga wa kulifanya kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha anakuambia Ramadhani inakuja tutatubu, Ramadhani inakuja tutatubu. Hivi unadhani kwamba utafikia mwezi wa Ramadhani, Sheikh? Unafikiria kwamba hata Shaabani utaimaliza? Kwa akili yako mbovu unafikiria kwamba hata jioni utafika, na kwa akili yako mbovu zaidi unafikiria kwamba hata saa 8 muda wako wa kuishi bado upo, we utaendelea tu, kwa sababu siri unayo na unajua ni lini Allah atakamilisha maisha yako. Kisha utakapokuwa mtu umefanya mabaya, Mtume anakuhusia wa atbi'i sayyi'ata alhasana, baada ya kuona kwamba umefanya kitu kibaya, fanya kizuri, fatisha kizuri baada ya kuwa umefanya kosa, ili jambo lizuri ambalo utalifanya lije likufutie kile kibaya ambacho ulikifanya. Ndio Mtume akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na ujitahidi kufanya mazuri baada ya kuwa umefanya mabaya. Maana yake usiendelei katika mabaya, jiambie kwa akili yako, nimefanya mabaya haya na haya, imefikia sasa nifanye mazuri, ili kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yale mazuri ambayo niliyafanya yaje yanifutie haya mabaya yangu. Lakini wewe ni mabaya juu ya mabaya, na kusali kwako mabaya juu ya mabaya. Na haya maneno ambayo wengi wanapenda kusema katika Waislamu, unamsikia Muislamu anakwambia lazima tule maisha kwa sababu kaburini hakuna starehe, lazima tuvunje mifupa tukiwa bado tuna meno, na maisha ni mafupi, wal hayatu qasira, na maisha ni mafupi. Maana yake acha tustarehe, tujifurahishe, kwa sababu kaburini hakuna raha, hakuna starehe, wala hakuna kula maisha, wala hakuna kula raha, wala hakuna kuvunja mifupa. Kwa hivyo lazima tuvunje mifupa hapa duniani. Na haya maneno ndugu yangu Muislamu, kama ni miongoni mwa wale ambao mnayatamkaga, elewa kwamba haya ni maneno ya kufru, ni maneno ambayo ni mabaya ya kuchukiza, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Msimamo wa Uislamu, tumekosa msimamo, alistiqama. Alafu mashallah tuko kwenye msikiti unaoitwa Istiqama, msikiti wa msimamo, na sisi tumekosa msimamo.
Na ndio maana tunaingia kwenye matatizo mengi kwa sababu hatuna msimamo. Na Muislamu anapojiona ya kwamba anaishi mashallah na pumzi yake iko sawa, anasahau ya kwamba pumzi hii inamdanganya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wote atakaoamua, Allah anaweza akamnyang'anya hiyo pumzi na akairejesha kwake. Na Mtume akamalizia jambo la tatu kwenye hadithi yake, na ujitahidi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ujitahidi kuwa mtu mwenye upole na kuwa mtu mwenye tabia nzuri, tabia njema kwa watu. Leo Waislamu wangapi ni wapole leo? Muislamu ni mpole saa hujamchokoza au hujamchokonoa. Lakini ukitaka kuijua rangi yake ya ukweli, mchokonoe au mcharue au tofautiana naye kwenye jambo, unaona mjua, huyu mtu kumbe anaripukaga, huyu mtu kumbe hana maitrise, hana ile kujiamini nafsi yake, ajiziwie. Mwambie maneno uone atakavyosara, atakavyolipuka. Unaona huyu. Na utakuja kumjua baada ya kumuona ameripuka na baada ya kusikia maneno anayatoa katika kinywa chake. We kaa naye hata kwenye kikao, msikie, uweke pointi au uweke neno fulani, usikie maneno atakayotoa kwenye kinywa chake. Huyo hawezi kuwa na msimamo. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia mambo matatu ambayo ni yenye kuangamiza. Mambo matatu ambayo ukiwa nayo yatakuangamiza we Muislamu, utaangamia ukiwa nayo hayo mambo matatu. Na watu wengi wanayo na wameshaga angamia, lakini hawajijui kama wameshaga angamia. Na wanajiona tu kwamba sisi hatuna tatizo, kwa sababu wanayo haya mambo matatu na yameshawaangamiza, lakini kwa sababu hawaoni jinsi wameangamia. Sasa nimeangamia je, mbona niko hai, sina tatizo, naishi, nakula, natembea, nalala, naamka, nimeangamia aje? Hawezi kujielewa. Kilichoangamia ni roho yako, nafsi yako ndio imeangamia. Wewe unajiona uko sawa, mashallah, unaemea, unatoa rasio. Nafsi yako kwenye kifua chako ndio ambayo imeangamia. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, thalathun muhlikat, mambo matatu yanampelekea mwanadamu katika kuangamia, na ukiwa nayo wallahi utaangamia. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ambalo linampeleka mtu katika kuangamia, shuhum mutaa, ni mtu kuupenda ubakhili, kuufuata ubakhili. Make mtu kuwa bakhili, kuwa mgumu wa kutoa pesa yake kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa bakhili, yani bakhili ule zaidi, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, kuna watu ni mabakhili na huwa wanawaamrisha watu kufanya ubakhili. Ye hatoi na mwenye kutaka kutoa anamziwia, au sitoi bana. Unataka kuwapa za kula, unataka kuwapa za kutafuna, unataka kuwapa za kununua makanzu au mashehe na maimamu. Mtu yeye hatoi, ni bakhili na anamziwia mtu kutoa, anamkataza, mimi usitoi bana, unatolea nini? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, fashuhum mutaa, ubakhili wenye kupitiliza, ubakhili wenye kukithirisha huwa unaiangamiza nafsi ya mtu. Sasa unaweza kujiona uko hai, kumbe ushaga sambuka zamani, ushaga angamia zamani. Kwa nini? Kwa sababu we ni bakhili. Na kila likitajwa jambo la kutoa sadaka, kujitolea kheri, kujitolea sijui haya na yale, wewe roho yako inachafuka, inakuwa mbaya, unakasirika. Ibilisi anakuweka imo wasiwasi na chuki na roho mbaya ili usitoe. Mtume akasema jambo la kwanza. Jambo la pili, Muislamu ukiwa nalo litakuangamiza. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hawa muttaba, na mtu kufuata matamanifu ya nafsi yake. Kile ambacho roho yake inamwambia ndo anafuata, kile ambacho roho yake inamwamrisha ndo anafanya, kiwe kizuri kiwe kibaya, ye hajali, maadamu afikie malengo yake tu, afikie objective zake. Njia yoyote ile yenye ataona inafaa atapita, jambo lolote ile ataona linamstahili atafanya, msaada wowote ule ataona huyu nikiupata, huyu msaada nikiupata kutoka kwa huyu au huyu utanisaidia kufikia malengo yangu, yeye atapita. Haijalishi aombe msaada kwa kafiri, haijalishi aombe msaada kwa tawahuti, haijalishi aombe msaada kwa mshirikina, haijalishi, yeye atapita tu ili afikie malengo yake.
Hawa mutaba, kufuata tamaa, kile cha roho inakwambia wewe ndio unafuata, utazami ni kizuri ni kibaya, kina manufaa au kina madhara. Kama kina madhara ni kiache, kama kina faida nikikazanie, nisikiache, niendelee nacho. Tamyizi tumekosa Uislamu, kupambanua vitu. Eba hichi kitu ni kizuri, kama ni kizuri niendelee nacho, kama hakina faida nikiache, kama kina madhara kinaweza kuleta matatizo, kikaleta madhara, kikasababisha ndoa zikasambuka, watu wakaachana, talaka zikawepo, watu wakafikia kwenye madhara mabaya, kumbe acha nikiache, kisileti madhara. Na jambo la tatu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wa i'jabi almar'i binafsihi, na mtu kupenda kujitukuza, kila kitu yeye ndo anajua, yuko na diplome zote za dunia, ya uganga anajua, engineer wa manyumba yeye, kila kitu yeye anajua. Mtume akasema ukimwona mtu wa hivyo, elewa ya kwamba nafsi yake ishaangamia. Yaani wewe kila kitu hakuna chenye haujui, vitu vyote wewe unajua, ya mipira unajua, politiki unajua, sijui ya biashara unajua, sijui ya kila kitu hakuna chenye haujui. Ijabi almar'i binafsihi, kujitukuza, kujiweka juu. Hakuna tajiri zaidi yako, hakuna mwenye kujulikana zaidi yako, hakuna sijui mwenye nyumba nzuri kuliko ya kwako, hakuna sijui mwenye mke mzuri, mke wangu ndo mzuri uterere nzima. Sheikh, tusaidie nini hivyo sisi? Sasa tusaidie kama watoto wako ndo wazuri mji wote, na mke wako ndo mzuri, na gari lako na nyumba yako, sisi vinatusaidia nini kwenye Uislamu? Au wewe mwenyewe vinakusaidia nini? Vinakusaidia nini Sheikh? Kukosa msimamo kunatufanya tuangamie. Mtu kujinyanyua au mtu kujiweka juu kwa sababu ya elimu pengine. Mimi ndo msomi wa kwanza, hakuna zaidi yangu. Nikitembea naenda napandisha mabega juu. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuwekee pesa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, thalathu muhlikat, mambo matatu yanamwangamiza mtu bila kujijua. Shuhum mutaa, ubakhili uliopitiliza, wa hawa muttaba, na kufata matamanivu. Kadhalika wa ijabi almar'i binafsihi, na mtu kujitukuza na kujinyanyua na kujiona kwamba yeye ndo yeye. Isikilize hii hadithi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ni hadithi ambayo rawahu Muslim, amepokea Imamu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, inna ad-dunya hulwatu khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzur kaifa ta'malun. Hakika Mtume anasema dunia hii ni kama kijani kibichi cha kuvutia na cha kupendeza, kinapendeza kwenye jicho la mtu. Akiona dunia mtu asikia raha, anakwenda anarudi, mashallah, yuko ndani kwake, anawasha feni, anafungua AC, yuko vizuri, anafurahia maisha ya dunia. Lakini Mtume akasema wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah amekupeni muwe duniani muiongoze. Mustakhlifakum, khulafa, Allah amewapa uongozi, Allah amewafanya muwe wasimamizi, wasimamizi. Fayanzuru kaifa ta'malu, ili Allah watazame. Sasa mtu anafikiria akimpa kusimamia kitu tayari Allah anakuraqib, jicho lake linakujimelea kutazama. Wewe umepewa masuhulia fulani uyasimamie, Allah anakutazama. Liyanzur, Allah aone kaifa ta'maluna, mtafanya nini? Mmewekwa duniani, mnaishi, mnazaliwa, mnakuwa, mnatembea, mnafanya kazi, mnaoa, mnazaa watoto. Allah anakutazameni kitu gani mtafanya. Allah anatazama. Nimewapa dunia waiongozi, watafanya nini sasa? Angalia, wameanza kuuana, wameanza kurogana, wameanza kubaguana kupitia mapua, huyu analikubwa, huyu analirefu. Allah anatazama, maskini, ona wale wanadamu, nimewapa dunia waiongoze, ona venye wako hivyo. Huyu yuko mchama hiki, huyu atuchangii chama, huyu simkubali, huyu namkubali, huyu atuelewanagi, huyu fikra yake na yangu haviko sawa, huyu. Allah anatazama maskini, ona wale wanadamu niwaweka duniani ili nione watafanya nini. Ona venye wamo hemo sasa. Allah anatazama, hawa nao wameenda kulewa, hawa nao maskini wako kwenye zina, hawa nao maskini wako maurozi, ona huyu naye yuko anawangia watu. Ona Allah anatazama venye mnafanya. Shimefikia nafasi Uislamu, ucha Mungu wetu uendane na msimamo. Kuwa na msimamo Sheikh. Istiqama, msimamo. Sio mtu leo kwa mcha Mungu, Hivi Ramadhani inakuja, tutasali mpaka barabarani patajaa. Baadaye itakapotoka tutarudi vile vile kama kawaida yetu, tutaendelea. Msimamo ndio kitu ambacho tumekukosa. Mtume akamalizia akasema, fattaqu dunya, iokopeni dunia ambayo mnahangaika kwa ajili yake, ambayo mnasumbuka kwa ajili yake, hii dunia. Mtume akasema fattaqu dunya, iokopeni dunia. Si mnaijenga, mnanunua maparsela, mnadhulumiana, mnaibiana, mnazawadiana, lakini iokopeni dunia, iokopeni, iokopeni dunia. Wewe unaona ni starehe, ni raha, nalala, nakula, mashallah, naamka na naenda, natembea, nazunguruka, naoa, nafurahi, mke anazaa, katoto kanakuja duniani, vigeregere, mtu akifa tunalia huzuni. Lakini Mtume akasema iokopeni dunia, kwa sababu dunia inaweza ikakufanya ubadilike muda mchache. Ulikuwa mtu mwema, dunia ikakugeuza ukawa mbaya na ukawa na mwisho mbaya. Allah atulinde na kuwa na mwisho mbaya. Na akamalizia Mtume jambo la pili, wattaqun nisa, na muokope wanawake. Kwa nini tuokope wanawake? Fa inna awwalu fitnatin bani Israil kanat fi nisa, fitna ya kwanza ambayo iliwakuta wana wa Israil ilikuwa kwa wanawake. Na leo someni historia ya Uislamu, someni nyakati, zama zinabadilika, lakini wanawake wako pale pale kwenye yale yale mambo. Wanawake aliyetaka kumbaka Nabiullah Yusuf nani? Na leo mtu anaweza kashajiiwa na mwanamke, anamshaurisha mke wake, mke anamwambia usikubali, hakuna karenganyo, ntuvyemere, bora maiti yako ilale chini. Sikia konsea ya mwanamke, bora ufe lakini usikubali. Tuokope dunia na tuokope wanawake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inni usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a. Ndugu zangu, tunamsifu Allah mara nyingine. Mwisho mwema Allah amewaandalia wacha Mungu, na hakuna uadui isipokuwa kwa wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Tunaamini Allah ni mmoja, tunaamini Muhammad ni mtume wake. Na kuhusieni nikihusiana na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunamalizia kwa hii zawadi ambayo mtume anatupa dua. Tunafunga Shaaban, mashaallah, kuna kheri nyingi katika mwezi wa Shaaban. Ndani yake ndio mwezi ambao turfa'ul a'mal ila rabbil alamin. Ni ndani ya huu mwezi wa Shaaban ndio matendo yanapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi Muislamu ufunge katika hizi siku za mwanzo ili upate nafasi, kama hauna dharura ya kuumwa au ya mengineyo, upate nafasi ya kuendelea katika masiku ya mbele baada ya kugawika mwezi wa Shaaban. Lakini zawadi kubwa, tuko katika Shaaban na baada ya Shaaban itakuja Ramadhani. Zawadi kubwa mtume anatupa ni hii dua, dua kumuomba Mwenyezi Mungu msimamo, msimamo, msimamo. Allah akupe msimamo, ucha Mungu na uongofu. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, fima rawahu Muslim, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kusema Allahumma inni as'aluka al-huda, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe uongofu, watuqa, na nakuomba unipe ucha Mungu, wal afafa, na nakuomba unipe kutosheka, wal ghina, na unipe utajiri. Tazama Mtume utajiri anauweka mwisho mwisho. Si tukiomba dua utajiri tunauwekaga mwanzo. Allah nipe mali, nipe mali Allah, nataka niwe tajiri Allah, nipe mali. Allah anakunyima, unaona Allah hajibu dua zako. Bora usahure, unyuruze, uibe, upige kachi, uuze bangi, upangishe yani watu waovu, lakini upate tu pesa. Kanisa lipange kwako upate pesa. Mtume anasema Allah na kuomba alhuda, uongofu. Ukishanipa uongofu Allah nijalie atuqa, ucha Mungu.
Ukishanipa ucha Mungu Allah nakuomba wal afafa, unipe kutosheka, kuridhika. Dunia niione hivi hivi, ni riziki. Chochote napata ni riziki. Wal ghina, na unipe utajiri. Kauweka ala quatrième place Mtume. Utajiri anaweka fasi ya 4. Ila wewe utajiri unaweka fasi ya kwanza. Uongofu mwisho, ucha Mungu mwisho, kutosheka mwisho. Kwanza Allah akupe nini? Akupe utajiri. Na hakuna usia mwanadamu atoshekagi. Lau kana libnu adama wadiyanin min dhahab labtagha lahuma thalatha wala yamla'u jawfa ibnu adama illa turab wa yatubu Allahu ala man taba. Hakuna kitu kinamtosheleza mwanadamu kama udongo wa kaburini. Ukitaka uwe na milima miwili ya dhahabu, wakikwambia tuongeze watatu, utasema nipi? Wakikwambia tukupe na wanne, utasema nipi? Nipe, hautashiba. Kitakacholishibisha hilo tumbo lako na langu ni ule udongo wa mhanda. Sasa tutawekwa ndani yake, na Allah anamsamehe mwenye kutaka. Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu na msimamo ndiyo jambo ambalo linatakikana tuwe nalo. Mwenyezi Mungu anasema katika aya yetu ya mwisho ndani ya Suratul Ahqaf, aya ya 13 na aya ya 14, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, subhanallah, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale ambao wanasema Mola wetu ni Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao wanasema Mola wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, hakuna kugeuka, ni hapa. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, jamaa mmoja alienda kwa mtume akamwomba usia. Mtume alimwambia nini? Qul amantu billah, sema. Huyu jamaa mtume ni usie, kitu kikubwa cha muhimu ni usie. Mtume akamwambia qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo. Kuwa na msimamo Muislamu. Fala khawfun alaihim, wenye kuwa na msimamo hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Hayo ndio malipo watakayopewa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Tena wataishi peponi, khalidina fiha, milele peponi. Lakini mpaka uwe nani? Uwe na msimamo. Uwe na msimamo Sheikh. Sio leo uko sawa, baadaye umepinda. Ramadhani ikija unanyooka, ikitoka unapinda. Shabani imekuja uko sawa, ikiondoka wapi? Fikiria leo Muislamu mpaka leo bado anaishi na mwanamke bila ndoa. Mpaka leo Muislamu hajafikiria kutubu, anangoja siku jeneza lake linatolewa ndani mwake ndo aseme inni tubtu alana, natubu sasa. Tayari malakul maut ashaondoa nafsi yako, ndo anataka utubu. Wazee, tuwe na msimamo, istiqama, msimamo. Tukiukosa msimamo hakuna cha kitaongokaga, vyote vitaharibika, iwe ibada zetu, iwe miamala, mambo ya kimaisha, kazi, biashara, vyote vitasambuka. Kwa sababu gani? Hatuna msimamo. Kuwa mtu wa msimamo, uwe na uchamungu kisha na uwe na msimamo. Na ndio malengo ya kufunga. Watu wengi tunazaniaga hii aya la'allakum tattaqun ni ya Ramadhani tu. La, saumu yoyote utakayoifunga ikujalie uwe mcha Mungu. Sio unafunga somo akiwa uko mshari. Suna mashallah, ile ndi jeudi mashallah, Shaabani mashallah, siku tatu za kwa mwezi mashallah, lakini hauna msimamo, we bado ni mtu wa fujo, vurugu, zogo, kelele, hata ila mata Uislamu. Mpaka lini? Mpaka siku utatolewa nafsi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watakuwa na ucha Mungu na watakuwa na msimamo. Thumma alamu ibadallah nakum fi yawm al-jum'ah yawmun qad amarakum Allah fi salatu wassalamu ala nabiyil karim. Qad bada Allah bi nafsihi wa amara malaikatahu faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan bi amri Allahi wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa an sittati al-mubashirin bil janna wa an baqiyati ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ونماهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على طاعتك، ثبت قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.